Mchezo umemalizika katika dimba la DIT Arena kati ya Staff wakiwa wanacheza dhidi ya Electrical. Matokeo ni 3-2, Staff wamebuka na ushindi. Nipo na naoza hapa wa Staff FC akizungumzia mchezo. Pole kwa mchezo.
Asante sana, asante sana, tunashukuru kwa mchezo.
Ongeleni kwa matokeo. Unahisi mmewazidi wapi wapinzani wenu Electrical leo?
Tunashukuru kwa mchezo, mchezo ulikuwa mzuri. Lakini unajua sisi ni staff, sisi ni walimu wao. Unajua mwalimu ni mwalimu tu. Kwa hiyo tumewafundisha darasani na uwanjani pia tumewafundisha. Of course walikuwa wamepania zaidi, sisi tukawa tumetulia. Hilo ndio changamoto kubwa kwamba wao ni vijana, wangeweza kutumia ujana wao kutuzidi sisi wenye umri mkubwa kidogo, lakini tatizo ni kwamba walipania sana. Nafikiri labda kwa sababu walipoteza mechi ya kwanza na sisi tulipoteza mechi ya kwanza, kwao waliona kwamba hii ni opportunity pekee ya kuweza kushinda. Sasa ile munkari yao ikawa imezidi kipimo, basi si kwa kutulia kwetu ndo tukaweza kutoka na matokeo.
Mchezo wa kwanza mlipoteza kwa goli 2-1. Goli mbili ni goli 2-1 eh? Goli 2-1 na mlionekana mkiwa wazuri lakini hamkuweza kupata ushindi. Leo tunaona kuna utofauti ambao umejitokeza mpaka mmeweza kushinda hizo goli. Nini utofauti wenu au leo mlikuja vipi?
Mechi ya kwanza nafikiri tulikuwa tumetoka kwenye likizo, mapumziko ya Pasaka na changamoto mbalimbali za sherehe mbalimbali. Kwa hiyo hatukuwa tumejiandaa vya kutosha. Nadhani mechi ya kwanza ulikuwa unaona wachezaji wetu walikuwa wakipiga mashuti yanakuwa madogo, yanakuwa hayana nguvu. Nadhani baada ya kufanya mazoezi hii weekend matokeo mazuri ndio umeyaona. Wakongwe wamefufuka kutoka walikokuwa, wameweza kufanya mambo ambayo wameonyesha ukongwe wao.
Maneno yalikuwa mengi sana kwa vijana kwamba wale walimu wetu hawa tu bwana ni viongozi, sisi kama wanafunzi lazima tuwaonyeshe leo. Mmewawini wapi leo mpaka mmewaonyesha, na imekuwaje mpaka mmewaonyesha leo vijana kwamba nyinyi ni walimu na nyinyi ni staff, mpira mnaujua, na ukiachia mbali umri wenu kuonekana labda mmewazidi sana, lakini mpira mliocheza ni wa kwenye kitabu?
Mkongwe mkongwe tu, mkongwe mkongwe, na ndio maana tumeweza kutulia, na baada ya kupata mazoezi yale kama nilivyosema awali, basi tumeweza kukumbuka vile tulivyokuwa tunaweza kufanya wakati wa ujana, na paniki yao imetupa advantage kubwa kwetu.
Mmekuwa timu ya pili kufuzu kuingia nusu fainali. Neno lolote kwa mashabiki wenu ambao walikuwa wanashabikia leo na walitegemea labda leo muibuke na ushindi?
Of course mashabiki wetu walikuwa wanategemea hilo. Nadhani waliona mpira wa mechi ya kwanza ulikuwa ni mpira mzuri, isipokuwa tulikuwa tunashindwa kufanya finishing. Kwa hiyo kwa kuweza kurekebisha swala la finishing, wategemee tunatia mzigo finali.
Kipa, hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Mchezo wa kwanza uliingia sabu na ukaonyesha kiwango kizuri sana. Unahisi nini kimepelekea leo kocha kukuanzisha na kwa kukuamini mpaka ukaanza leo?
Siku ile mechi ya kwanza nilisema kwamba nacheza na watoto wadogo. Tukaanzisha kikosi cha pili. Leo imeanza first 11 ya timu yetu kamili. Ndio maana tumeshinda mapema sana.
Kwa hiyo ile mechi ya kwanza mliona wacheze kwanza wale vijana wenu, afu leo muweze kuingia mfanye kweli.
Ndio.
Mnawaambia nini sasa mashabiki wenu kuelekea katika mechi yenu itakayofuata ambayo itakuwa ni nusu finali?
Sasa hivi ndio ushindi tu kwa kwenda mbele.
Ushindi kwa kwenda mbele. Kwa hiyo vijana ni vijana tu, walimu ni walimu. Nini kimewaangusha leo mpaka mmeweza kubali kipigo kutoka kwa staff, kipigo cha goli 3-2?
Ni mchezo na matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Wenzetu wametumia makosa yetu tuliokosea, kwa sababu nafasi tatu walizopata ndio wamezitumia hizo hizo, ila sisi hatujawa makini katika nafasi zetu. Mimi nadhani ni makosa tu ya kiufundi wenzetu wameweza kuyatumia, wametuadhibu.
Nini kimepelekea sasa leo hii muweze, ambao ndio mchezo ambao ulikuwa mnahitaji alama moja tu, lakini pia mmeweza kuikosa, sababu ungepata alama moja mngeweza kuvuka hatua inayofuata. Unahisi wapi ambapo kumeonekana, yani ukiacha makosa yale ya binafsi, wapi ambapo kuliweza kupelea mpaka ikatokea nyewe mmeweza kupoteza mchezo?
Mimi nadhani tayari tushafanya makosa kama tushafanya kama timu nzima. Nadhani mwalimu wetu kaona makosa yetu, tutarudi mazoezini, atatufanyia kazi next time mashindano tutafanya vizuri. Sasa hivi hatuna mtu wa kumlaumu. Timu as a team tumelose wote kwa pamoja, inabidi tukubaliane na hali. Hatuwezi kumsingizia mtu fulani kakosea, hapana, kwa sababu yeye ni mmoja wapo nini ndani ya timu. Kwa hiyo kama tushapoteza mchezo, basi ni timu nzima tumepoteza mchezo kwa pamoja. Haina haja tena kuanza kulaumiana, sababu mchezo tayari ushaisha, tushapoteza mchezo, hakuna namna. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, tuko na afya njema, ndio kubwa zaidi hilo.
Neno lolote kwa mashabiki wenu ambao leo walikuwa wanawapa hamasa na kuweza kuwasupport, walitarajia labda mngeweza kuvuka hatua inayofuata, mnawaambia nini mashabiki wenu?
Mimi kwanza niombe samani, wakae wakijua kwa huu ndo mpira. Mpira una matokeo ya kikatili sana, na matokeo ya kikatili yametukuta. Kwa hiyo mimi niwatake radhi sana kwa niaba ya wachezaji wenzangu, Naomba msamaha sana, najua alikuwa anategemea makubwa sana kutoka kwetu sisi, na sisi hatujapanga kwamba tuwaangushe. Ni bahati mbaya tu, ni hali ya matokeo ya mchezo, tumepoteza game, wenzetu wamechukua pointi 3 muhimu walizokuwa wanazihitaji. Basi kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.